Sasa tulifikia kipengele nilisema kwamba sifa mojawapo ya mshirika kwenye madhabahu anahitajika awe na imani, lakini pia nilisema anahitajika awe na utii, lakini pia nilisema anahitajika awe mwaminifu. Amen. Sasa Isaya hapa alikuwa anasema, anawaambia watu ya kwamba kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Sasa kila madhabahu huwa ina malisho kwa ajili ya watu wake. Kila madhabahu ina chakula kwa ajili ya watu wake, ambacho hicho chakula kinaitwa roho ya madhabahu ama nguvu ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya madhabahu. Kwa leo hii tunasema upako unaotoka kwenye nini? Kwenye madhabahu kuja kwako wewe. Kila mtu unapokuja kwenye madhabahu ya Mungu, kila mtu ana haja yake, ana hoja yake, ana kile unachotamani Mungu atende kwako. Tumeelewana? Sasa hivi hapa hivi kuna mtu amekuja ni mgonjwa, kuna mtu amekuja na stress, kuna mtu amekuja unahitaji kazi, kuna mtu amekuja unahitaji kupona, kuna mtu amekuja watoto wako hawana akili shule, kuna mtu amekuja kwa sababu ndugu wamekuchukia, kuna mtu amekuja kwa sababu una sura mbaya, unataka Mungu atengeneze sura yako, kuna mtu amekuja kwa sababu tu maisha yako hayaeleweki. Tumeelewana ama tuelewani? Sasa kila mtu kulingana na hayo yote mahitaji yako, chakula ambacho unapewa cha kwanza kinaitwa upako ama roho. Hiyo roho ya madhabahu ndiyo inayoingia kwako wewe kuja kuleta tiba ya tatizo ulilonalo ama kuleta shibe kwenye njaa ulio nayo. Naeleweka ama sieleweki? Yaani wewe jinsi umefika hapa, kama wewe ni mgonjwa unahitaji roho ya kukuponya. Sawa? Unahitaji upako wa kufanya nini? Wa kukuponya. Unatoka wapi? Kwenye madhabahu. Hasa madhabahu ili izalishe huo upako, madhabahu ili izalishe hiyo nguvu, inahitaji wewe uwe mwepesi kukubali na kutii. Unakubali nini? Unakubali madhabahu hiyo, umkubali Mungu wa hiyo madhabahu, umkubali kuhani wa hiyo madhabahu, na baada ya hapo tii. Kutii, fata maelekezo. Madhabahu inataka nini ili ikupe kile unachokitaka wewe. Tumeelewana vizuri? Yeyote yule ambaye unaona anakupa kitu, ujue kuna kitu anataka kwako kibinadamu. Yeyote yule ukiona anakupa kitu, haijalishi umemuomba ama haujamuomba, ukiona anakupatia kitu kizuri, ujue anakihitaji kutoka kwako. Utapingana na mimi, lakini nataka nikwambie ukweli. Watu wote ambao mko hapa, ni nani ambaye aliwahi kumpatia kitu mtoto wake ama mtu wa karibu bila kuombwa? Umempatia mtu kitu, pesa iwe ni nini, umempatia mtu kitu, ana haja kuomba. Inua vizuri mkono. Okay? Twende swali la pili sasa. Ukimpatia mtu kitu hata kama hajakuomba, asipokushukuru unajisikiaje? Kwa lugha nyepesi ulimpatia, lakini unahitaji neno asante. Hiyo ndio malipo yako. Kwa hivyo hakuna, ndio maana watu, mimi napingana watu wanasema kuna vitu vya bure. Duniani hakuna cha bure. Hata mtu akikupatia 1000 ukimwambia asante ya ukweli inayotoka ndani ya moyo wako, kwa taarifa yako hiyo asante inayotoka ndani ya moyo wako ina uwezo wa kumshawishi aingie kwenye wallet yake atoe 10,000 na aache hiyo 1000 yako iendelee kuwa ya ziada. Kwa sababu gani? Umeshukuru vizuri. Unaona vile watu tunaombaka kanisani, Baba nipe utiisho mbele ya adui zangu, nipe utiisho Bwana, wakiniona waone moto, wakiniona wakuone wewe Bwana, nipe utiisho. Ndio Bwana anaachilia utiisho, na watu wakikuona wataona huo utiisho, wataona huo moto, lakini hauwafanyi wao wakukimbie. Unawafanya watafute njia ya kukukabili wewe. Kitambo wao wanatafuta njia ya kukukabili wewe, wewe unafika unazubaa. Ndio unaona kanisani watu wengi wakianzaga kuinuka, mtu anainuka kwa spidi kabisa, anaomba vizuri, ana nguvu vizuri, kanisani ni mwaminifu, mtu wa sadaka mzuri, lakini baada ya muda anashuka. Kwa nini anashuka? Kwa sababu walimuona ana nguvu, wakamstadi, wakaelewa nguvu alionayo, wakajipima wao, wakaelewa hawana nguvu ya kukuzidi wewe. Baada ya kujipima hawana nguvu ya kukuzidi wewe, ndio Balaki akaelewa hapa ngoma itakayonisaidia kuna mtu anaitwa Balaamu.
Ambaye huyu ni kuhani wa kipepo. Tunaelewana ama hatuelewani? Kuna mtu leo akaniuliza, kwani mimi nilikosea wapi mpaka ukaniuliza hivi? Hey, ndio umekosea kuwa na mema. Umezaliwa na vingi, wewe unadhania watu wote wanavifurahia? Hapana, kuna ufalme wa giza wanaelewa. Yaani wewe peke, mfano kuna mtu umezaliwa wewe peke yako, ndani yako uzao wako ni uzao wa kifalme. Umeelewa Kiswahili? Hao watoto saa zingine huna hata mtoto, lakini walishapima, wamesha kustadi kwamba ndani ya kizazi chako umebeba wafalme. Wanaangalia tena ndani yako wewe mwenyewe una kipawa cha maombi. Wanaangalia tena wewe mwenyewe una kipawa cha uaminifu. Popote utakapokwenda utaaminika. Na mtu anayeaminika siku zote ana uwezo wa kufanya mambo makubwa mahali ambapo watu wote hawamtarajii. Sijui kama mnanielewa. Wanaangalia, wanaona kama tena we mwenyewe umezaliwa, lakini walijaribu kukua ukiwa mtoto wakakushindwa, umeshawashinda, unaendelea. Wanaangalia baada ya kuona hapa, wanajua wewe ni mtu hatari kwenye maisha yao. Na ndipo pale falme za familia, falme za ukoo, mamlaka za miungu ya ukoo zinaanzaga kutafuta namna ya kukudhibiti. Umezaliwa kwao, lakini wanaelewa wewe ni mtu hatari kwao, ijapo wewe hujajielewa kama una madhara kwao. Sasa washirika wa madhabahu, unapofika kwenye madhabahu lazima uanze kuelewa, wakati wewe unakuja kwenye madhabahu hii, kuna wengine walishakutangulia kwenye madhabahu, ama wakati huu uko Kinondoni studio saa hii, kuna mtu yuko mwingine Kibaha kwa mganga wa kienyeji na yuko na jina lako. Ndio ukiingia kanisani wewe ni mwombaji mzuri, lakini unashangaa mbona leo ibada ya hii ni nzito. Kila ukiambia Baba katika jina la Yesu, wanaimba tuguse tena, tuguse, ninaomba. Iguse. Unajiuliza miayo katikati ya kuimba inatoka wapi? Kumbe kuna mtu ananyonya nguvu yako, kuna madhabahu inainuka kupinga madhabahu unaoiabudu. Sasa wakati ambapo unakosa uaminifu kwenye madhabahu unaoiabudu wewe, tayari wao wanapata mpenyo wa kukuangusha, na ili kwa kukuangushe wao hawakuzuii hawakupingi kuja kanisani. Hapana, wanachoanza wanaanza kusoma madhabahu hii sheria yake ni nini, madhabahu hii inapenda nini, madhabahu hii inataka nini, mchungaji kiongozi wa hii kanisa anapenda watu wa aina gani, mchungaji wa hii kanisa anapenda akiombea watu, watu waliact vipi, mchungaji wa hii kanisa akiambia, akiwatabiria watu neno la pamoja, watu anatamani waliact vipi. Wakishatembea na zile kiu za mchungaji kwa washirika wake, yeye wao wanachokifanya wao wanaanza kukupishanisha na kiu za mchungaji kwako wewe. Wakisha kugonganisha wewe na mchungaji, tayari moja kwa moja hiyo madhabahu haiwezi kukusaidia, maana hautaitii. Unanielewa ama unielewi? Toa sadaka leo, Mungu anataka kutenda jambo jipya kwako. Mimi Jumapili nilitoa, Jumapili iliyopita nilitoa, alafu ile nyingine nilitoa, alafu ile nyingine ndio nilitoa sadaka kubwa kabisa. Alafu tena niliingia ofisini nikanunua na mafuta na maji na mafuta, nina maji, nina chumvi ya upako. Tena na sadaka tena sasa hivi sinisha kuwa na hivi vyote vyote, vitanibariki tu. Na uwezo wa kutoa unao. Tayari umeshapishana na kiu ya madhabahu kwenye maisha yako. Madhabahu inataka nini kwenye maisha yako? Hasa wale washirika wa mashetani, wao kazi yao waga ni kutii oda. Nani ananielewa vizuri? Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 106 kuanzia mstari wa 35, Biblia inasema walijichanganya na mataifa, wakazitumikia sanamu, nazo zikawa mtego kwao. Alafu baada ya hapo wakatoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani. Kwa nini mpaka mtu anafikia kitendo cha kutoa mtoto wake dhabihu kwa mashetani? Hiyo neno dhabihu ni sadaka inayouma, maanake walitoa watoto wanaowapenda kafara kwa mashetani. Usiwahi fikiria ukiona mtu anaua mtoto wake ati huyu ameua mtoto wake, tunamuona hivi anajifanya analialia tu hapa hivi, ni yeye ndo ameua. Unakumbuka ile maneno ya mkihisi mtu ameua mtu, alafu mnaona yeye ndo analia kuliko nyinyi nyote. Ni ukweli anaweza kuwa ameua, Na atalia kuliko nyinyi wote. Kwa sababu gani? Haigizi, ana uchungu wa ukweli kwa sababu ametoa anachokipenda. Wewe kanisani sasa toa unachokipenda. Aba mchungaji, Mungu mwenyewe anajua hali ya maisha unayoyapitia. Mungu mwenyewe anajua. Roho Mtakatifu ni shahidi. Sina chochote kabisa. Hapa nilipo baba mchungaji, nimekuja na nauli tu, sijui nitarudije. Sasa hiyo una iPhone ya milioni 3.5, huna cha kumtolea Bwana. Una Samsung ya milioni 4.5, hauna cha kumtolea Bwana. Unanielewa ama unielewi? Alafu kule wanakuambia wewe unatoa kizazi chako, mimi leo unakufa. Anaamua kutoa nini? Kizazi. Madhabahu ya Mungu, kwa sababu ya neema ya Mungu ama neema ya Yesu. Siku hizi si watu hawafi wakishindwa kutoa sadaka, na wao wanadhania hawafi. Kifo kibaya kuliko vyote ni kifo cha kiroho. Ni kifo cha nini? Cha kiroho. Unanielewa ama unielewi? Mtu ambao unatakiwa upenye kwenye ulimwengu wa kiroho, ukiingia mahali wachawi wakatae, wakitaka kuruka hiyo siku nyungo zote zikatae. Alafu wewe leo ukiingia, wachawi wote wanakupigia makofi na wanakukaribisha kula chakula kwao. Yaani kuna mtu huko hapa, sio kwa sababu nafunga sana. Ulizaliwa tu na nguvu. Ukiwa mtii na mnyenyekevu na muelewa kwenye madhabahu, unakula mema ya nchi, unapewa upako, unapewa nguvu inayotoka kwenye hiyo madhabahu. Na nguvu inapoingia ndani yako, kuna watu wamesha kalili kwamba nguvu ya Mungu ikiingia ndani yao lazima watetemeke. No, kuna nguvu nyingine inaingia kisilencer, hautetemeki wala hauanguki wala haurukiruki, lakini unapokutana mishale ya mashetani wanaelewa kabisa huyu ni mwana wa simba kweli kweli. Unanielewa ama unielewi? Acha kukalili maisha. Sio leo kuna watu kama watu kanisani hawajaanguka, sasa leo ibada ilikuwa haina upako.